Haji Dr. Shein ameungana na Waislamu na wananchi hao wakiwemo viongozi mbalimbali wa dini na serikali pamoja na wananchi, ambapo pia Mama Mwanamwema Shein amehudhuria pamoja na viongozi wengine wanawake wa kitaifa. Kadhi Mkuu wa Zanzibar Sheikh Hamis Haji alitumia fursa hiyo kuwakaribisha wananchi wote pamoja na viongozi mbalimbali akiwemo Alhaji Dr. Shein katika sherehe hizo za Maulid.
Jukumu langu kubwa ni kuionyesha njia na kuweza kuifungua rasmi shughuli yetu hii.
Katika sherehe hizo Waislamu wamesisitizwa swala zima la amani, umoja na mshikamano miongoni mwao na kutakiwa kufuata nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili wapate kuongoka hapa duniani na kesho akhera. Akisoma khutba, Sheikh Mohamed Kasim Said kutoka Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana amewataka Waislamu kuwa kitu kimoja, huku akiwasisitiza umuhimu wa kusaidiana na kuhurumiana kwa lengo la kupata rehma za Allah.
Hakika wajibu wa umma wa Kiislamu ni kushirikiana ili kufanikisha maslahi yao ya kidunia na akhera, kuondosha matatizo yao na kushikamana na kamba ya Allah wote kwa pamoja.
Sheikh Mohamed pia ametumia fursa hiyo kukemea mambo maovu katika jamii, hasa suala la unyanyasaji wa wanawake na watoto, ikiwa ni pamoja na suala zima la ubakaji, jambo ambalo limeanza kushamiri hivi sasa katika jamii na kueleza athari zake na kutaka mashirikiano ya pamoja katika kulipiga vita. Sherehe hizo za Maulid ambazo husherehekewa duniani kote zilianza kufunguliwa na Qur'ani tukufu iliyosomwa na Ostadh Idi Usihaji kutoka Tazari, mkoa wa Kaskazini Unguja.
Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi.
Milango ya Maulid Barazanji iliyoenda sambamba na kasida ilisomwa na maustaz kutoka vyuo mbalimbali vya Qur'ani Unguja na Pemba, yakiwemo Maulidi ya Home kutoka jumuiya ya Maulidi ya Home Mtendeni.
Aljannatu wa na'imuha liman yusalli wa yusallim wa yubarik alayhi.
Ustaz Abdurrahman Habshi pamoja na Madrasatu Nur Islamia ya Mkunazini Mji Mkongwe walisoma kiamu kilichotanguliwa na mlango wa nne uliosomwa na Ustadh Bakari Shukuru Makame kutoka Jambiani mkoa wa Kusini Unguja.
Walamma tamma min hamlihi ala الراجح 9 ashhurin qamariya.
Kasida ya mwaka 1438 Al-Hijra ilisomwa na wanafunzi kutoka Madrasatul Maamuri ya Tumbatu Jongoe, mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya maulidi hayo Sheikh Sherali Chapsi alitumia fursa hiyo kama ilivyo kawaida kwa kila mwaka kumkabidhi Rais wa Zanzibar kasida hiyo maalum.
Waislamu tusimame, tumsifie Mtume, wala tusende kinyume agizo lake jalia.
Maulidi hayo yalimalizika kwa mlango wa dua uliosomwa na Sheikh Mwalimu Ali kutoka Tumbe Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, ambayo ya mwaka huu yalikuwa na mshereheshaji Sheikh Hamza Rijal.
Sifa njema ya maarufu Suratul Qalama.
Nikiripoti katika viwanja hivi vya Maisara Suleiman, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.